Kipindi cha Nzowa Media Television, na leo hapa tuko viwanja vya Matarawe na mjini hapa Songea. Mkutano wa Injili unaenda kufanyika muda si mrefu katika viwanja hivi vya Matarawe, ndugu mtazamaji, na kama unavyoona haya matangazo yameenea Songea nzima, na nisingependa hata na wewe mwenyewe ukose. Lakini hapa pia niko na ndugu Agri Kapinga ambaye ni mratibu wa mkutano huu. Yeye tu Agri Kapinga, karibu sana.
Asante sana.
Ningependa tujue tuna sisi kama watu wa Songea tuna matarajio gani na huu mkutano?
Asante sana ndugu mtangazaji. Pia ndugu mtazamaji unayeangalia TV hii, ni kwamba tuko hapa Songea kwa ajili ya mkutano mkubwa wa Injili ambao utakaofanyika katika viwanja hivi vya shule ya msingi Matarawe. Mkutano huu hatuiti kama mkutano, huu tunaita ni sherehe ya ishara na maajabu na miujiza ambayo itakayoonekana katika viwanja hivi. Kama unavyoangalia mbele yako ni jukwaa kubwa ambalo litakayotumika katika mkutano huu na mambo yote yatakayofanyika katika viwanja hivi.
Mtumishi wa Mungu atakayekuwa anahudumu atakuwa ni mtumishi nani?
Mtumishi wa Mungu atakayehudumu katika mkutano huu anaitwa Johannes Amritiza.
Aha.
Huyu ni Msweden lakini ni raia pia wa Marekani ambaye anafanya kazi ya Mungu na tayari katika nchi mbalimbali, yeye ni mhubiri wa kimataifa. Kwa nchi mbalimbali amehubiri na sasa amefika mkoa wetu wa Ruvuma.
Na tutarajie nini labda kwenye huu mkutano, kama mnavyoita jina hili la sherehe ya maajabu, kwa maana ya kwamba sherehe ya maajabu, maajabu yepi hayo?
Asante sana. Kumbuka kwamba Mungu anatumia watu wake na anasema kwamba Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao.
Amina.
Kwa hiyo siku ya leo au unapoangalia TV, tegemea kwamba Mungu anataka kufanya miujiza, maajabu, na walete wagonjwa wenye shida mbalimbali waje kuona muujiza, waje kupata muujiza wao hapa. Kumbuka kwamba si kwa ya kitu chochote cha kuongezea, inamaanisha hatatumia mafuta, hatumii maji wala hatumii chochote. Yeye anasema kwamba Mungu aliyemwamini, Mungu ambaye anamtumikia, Mungu anayempenda, na kwa kuwa Mungu amesema kwamba anafanya kazi pamoja na wale wampendao, kwa hiyo hapo tu anasema tegemea miujiza, ishara na maajabu katika kiwanja hiki.
Ndugu mpenzi mtazamaji, hili ni jambo jema. Songea wote kwa Yesu. Usikose kama wewe ni mtu wa Songea. Labda pia nimesikia kuna ratiba ya watoto. Ungetuelezea hivyo kidogo na ukatupa ratiba ya mkutano mzima, unaanza lini, saa ngapi na muda gani, pia pamoja na watoto waje saa ngapi?
Asante sana ndugu mtazamaji.
Ndio.
Ni kwamba mkutano huu utaanza siku ya Jumatano tarehe 16 hadi tarehe 20 ya Jumapili.
Jumapili.
Lakini wakati huo katika mkutano huu asubuhi kuna vikundi maalum ya vijana ambao tayari wameshaandaliwa. Kumbuka kwamba zaidi ya watu 600 wamepata mafunzo namna gani ya kuhubiri Injili mitaani. Kwa hiyo sasa wapo kwenye mitaa. Ninapozungumza muda huu, wengine wapo mitaani wanahubiri. Wakitoka hapo kuanzia siku ya tarehe 16 muda wa saa 9 tunaanza mkutano wetu hapa uwanjani mpaka saa 12:30 jioni. Lakini pia pamoja na mkutano huo utaambatana pia na mikutano midogo ya watoto. Hawa wakubwa watakapokuwa wanahubiri muda wa asubuhi kwenye viwanja au maeneo mbalimbali, lakini pia kuna vituo kama 10 vimeainishwa ambavyo watoto nao tutawafikia kwa Injili. Kumbuka mahubiri yanayomfaa mtoto haiwezi kumfaa pia mtu mzima. Kama vile chakula anapokula mkubwa na mtoto ni tofauti, lakini vile vile watoto tuna wahubiri wao, tuna walimu wao, tuna watu ambao tumeshawafundisha namna gani ya kuwafikia watoto. Kwa hiyo watoto tutakuwa na mikutano hiyo ya asubuhi katika vituo 10 ambavyo vimeainishwa katika mji wa Songea. Vile vile siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tutakuwa na michezo ya aina mbalimbali ambayo itakafanyika hapa pa Matarawe, nyuma ya shule hapa, kwa hapo nyuma kuna eneo liko wazi, jukwaa linaandaliwa sasa hivi kwa ajili ya watoto tu na walimu wao. Umeona? Lakini pia siku ya Jumamosi ni rasmi kwa watoto wote kuwepo pale, watapata chakula pia. Watafika saa 3:30 asubuhi, saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 8 mchana. Baada ya hapo wataendelea majukumu mengine, lakini watapata chakula pia na maji. Tunategemea zaidi ya watoto 3,000 wawepo.
Ni mambo mazuri kabisa hayo ndugu mtazamaji, sio ya kukosa. Kwa kweli mimi nimeifurahia huu mkutano, na wewe je? Usikae nyumbani wala Nzowa Media tutakuwepo hapa pia pamoja na mratibu wangu hapa. Asante sana ndugu, nafurahi sana.
Asante sana. Usichelewe, uwahi nafasi.
Asichelewe.
Kumbuka eneo la Matarawe zamani tulikuwa tunaona kama ni kubwa uwanja huu, lakini kwa mazingira haya tunaona kama sasa ni eneo dogo. Jiandae kuwahi ili upate nafasi nzuri ya kukaa mkutano.
Songea kwa Yesu.
Sogea kwa Yesu. Mbele yako ni vijana ambao wameshaandaliwa kwa ajili ya mkutano mbalimbali itakayokuwa inafanyika katika mitaa mbalimbali. Kumbuka kwamba nilikwambia kuna zaidi ya watu 600. Hili moja tu, haya ni baadhi tu ya makundi ya vijana ambao wanaandaliwa, wanajipanga rasmi kwa ajili ya kwenda kwenye mikutano ya nje. Angalia, wapo hawa, lakini kuna makundi mengine ya vijana ambao tayari wameshajiandaa rasmi kwa ajili ya mkutano
Every time we pray, in your name, in your name. Everywhere we go, in your name.
ambalo linaandaliwa rasmi kwa ajili ya watoto. Nilisema kwamba kutakuwa na kongamano kubwa la watoto au sherehe kubwa za watoto katika viwanja hivi vyote, na hili jukwaa ni rasmi kwa ajili ya watoto. Hivyo hili jukwaa kutakuwa na michezo mbalimbali. Maeneo haya kutakuwa na yale mabouncer yale makubwa makubwa ambayo watoto watakuwa wanarukaruka wanacheza na nini. Hapa pote patakuwa hapatoshi, lakini kumbuka kwamba ni watoto. Wewe ambaye unasikia sauti hii, ni kwamba mlete mwanao, atapata huduma zote muhimu katika eneo hili, na kwamba hapa patatumika na usalama kwa watoto unafaa kabisa. Tumesha angalia mazingira kwamba yanafaa kwa usalama wa watoto. Usikose kumleta mwanao. Lakini ona ndugu yangu, ni jukwaa imara kabisa, jukwaa ambalo hakuna mtoto yeyote anaweza kulidondosha hili.
When we pray in your name, there is power. When we go in your name, doors are open. In your name, in your name. After all, your name is the greatest. Hey! When we pray in your name, there is power. When we go in your
Na vyombo vyao vya muziki vitakavyotumika maeneo haya. Kwa hiyo nakukaribisha wewe mwananchi, wewe yoyote, mtu yoyote ambaye unaishi katika mkoa wa Ruvuma, kwamba uje katika eneo hili, mlete mwanao katika eneo hili apate burudani nzuri kabisa na kucheza na watoto. Ni jukwaa ambalo linaendelea kutengenezwa, bado haijaisha kazi yake, lakini tayari ipo kwenye maandalizi na kazi inakaribia kuisha. Vivyo hivyo, kumbuka kwamba leo ni siku ya tatu ya matengenezo. Kwa hiyo jukwaa hili. Kwa hiyo wewe unayesikiliza au unaona habari hizi, ni karibu sana uje katika maeneo haya, uje kuona.
Every time we pray, every time we, oh, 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 oh. Every time we pray, every knee must bow, every tongue confess. Every time we pray, hey, in your name, ha, call your name, call your name, oh, in your name, everything we do in your name.
Sister Ada on the microphone.
Show me original. All the originals, put your hands up.
Ni magari ambayo ya vijana wa kitabu cha Matendo wanaelekea kwenye kuhubiri kwenye maeneo mbalimbali. Ni vijana ambao tayari kama nilivyotangulia kusema kwamba wameshajifunza mambo mbalimbali ya Injili. Kwa hiyo sasa wapo kazini, wanaelekea kwenye vituo ambavyo wamepangwa kwa ajili ya Injili.
Every time we pray, in your name.